Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Anazo aina ngapi za ubongo? Aina tatu za ubongo. Kuna forebrain, kuna middle brain, pia kuna behind brain, oblongata. Aina tatu na zina kazi zake hizi. Sawa jamani, eh? Wapo watu ambao majini wamedisturb ile forebrain, hawaoni. Leo tunaona hawaoni, kwa sababu forebrain ndio inatumika katika masala ya kuona. Wapo watu wengine walikuwa wanasikia hawasikii. Kuna mwingine ana tatizo la kuona ukungu tu, amekwenda hospitali amepimwa, maskini ya Mungu, anamwambia mbona lenzi zako ni nzima, wewe huna tatizo la aina yoyote, lakini anaona ukungu, wakati mwingine haoni. Mwingine anasikia vitu vinaunguruma masikioni, kama yani mbu si mbu, nyuki si nyuki, vitu vinaunguruma masikioni, vinapiga kelele. Ndio tunasema indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi linsiyi yatawajahu mubasharatan ila almukhi. Jini anapomvaa mwanadamu, sehemu yake ya kwanza anayokwenda ni kwenye ubongo. Hiyo ndio sehemu yake ya kwanza. Anachokwenda kukifanya ni kile alichoagizwa na mchawi. Kwenye ubongo kuna markazul ahsasi, kuna kituo kinachotafsiri hisia. Wapo waliokoseshwa hisia, wamekoseshwa kabisa hisia, hawana hisia hata mara moja. Inategemea sasa ni hisia gani, maanake hisia pia zimegawanyika katika sehemu nyingi. Ndio maana nikakwambia testi yako ya kwanza ya mafuta haya ni wewe uyafungue, unuse, halafu uone kile kinachojiri katika vichwa vyako, namna yanavyofanya kazi. Na mimi ninajua leo siku ya kwanza ya Jumapili watu watakuwa wachache, na ndio maana nimeziandaa chache, na hii haina kubembelezana, kwa sababu imetuchukua taklifa kubwa kuandaa, na ndio maana nakwambia unaweza ukajaribu hapo hapo ukaona ufanisi wake mafuta haya. Lakini pia mafuta haya yanatumika sana kupaka kwa ajili ya kuchangamsha kipaji chako. Kuna baadhi ya watu wana vipaji lakini vimelala, wanatakiwa kuamsha vile vipaji vyao. Lakini pia kuchangamsha mahusiano yaliyoko baina yako wewe na mume wako au na mkeo au na wateja wako katika biashara. Kuchangamsha dhamira ya yule unayemdai, pengine anataka kukudhulumu. Sasa unataka kuchangamsha wewe dhamira ya yule unayemdai ili apate kukulipa. Kuichangamsha dhamira ya mchumba wako, alikuwa anaahidi kukuoa lakini amekuwa anapiga tarehe tu, anakuwa na uzito fulani. Mafuta haya ni mafuta mazuri sana. Mimi nitayatoa kwa shilingi 10,000, lakini nitakuambatanishia na maji ya baraka. Kwa hiyo unaweza ukachukua kifuniko kimoja ukatia kwenye maji yako ya baraka ukawa unapaka. Unaweza ukatia kwenye kichupa kingine kidogo ukawa unanusa. Yaani wewe ukitaka kulala unanusa, ukiamka asubuhi ile mara ya kwanza wewe unanusa tu. Ni mafuta ni mazuri sana. Na hii ni dhahabu namba 2, sio ile mlioizoea. Ndio maana nikasema ifungue kabisa uinuse. Ni dhahabu namba 2. Kuna vitu ambavyo vimeongezeka ndani yake. Ni dhahabu namba 2, ni mafuta ya dhahabu namba 2. Na wala siwezi kuyazungumzia sana. Mimi nachotaka hapa kusema, katumie mafuta we mwenyewe utaona. Na utakuja uniambie, shekhe, tumeyatumia haya. Yapo. Na ziko pisi 30 tu hapa, wala sio zaidi ya hivyo, kwa sababu nilijua wengi watakuwa hawajajiandaa na ndio maana tukaziandaa chache. Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye dua, unaweza ukaleta shilingi 10,000 yako hapa nikupatie mafuta haya. Wewe ambaye utakosa utajilaumu, na ndio maana nasema majaribio ni hapa hapa, sio lazima uende nyumbani kwako bwana. Tolea na nani hii maji haya. Hii ya nani? Fanya fasta. Shika. Hii nani? Wewe mama.
Fungua uyaone mafuta hayo bana. Mimi sina kawaida ya kusema uongo bana. Sheikh anatupambia ili tuyapate, tutaanza kuona mwenyewe. Umenipa 20,000. Umenipa mbili. Dua hizi tunazosoma unaweza ukazirejea kwenye chaneli zetu mbili. Kituo hiki kinamiliki chaneli mbili. Chaneli ya kwanza ni Abuu Jadawi Online TV. Ukiingia YouTube ukaandika Abuu Jadawi Online TV utaletewa na mlolongo wote wa dua, lakini pia na nasaha na maelekezo mbalimbali utayapata. Na chaneli nyingine ambayo ni ya kwetu ni chaneli ya Zainab Online TV. Abuu Jadawi Online TV ni mimi mwenyewe, na Zainab Online TV tulifungua kwa ajili ya marehemu mama yetu anaitwa Zainab. Na ndio maana utaona kwenye Zainab mawaidha ni mengi sana. Tunakusudia iwe ni sadaka kwa mama yetu huyu. Allah ampe kauli thabiti, lakini amnawirishie kaburi yake, na siku ya kiyama ampe kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Ndio maana utaona kuna mawaidha mengi sana, na mwezi wa Ramadhani ilikuwa tunarusha tarawehe pamoja na darsa zile za tafsiri ya Qur'an, tukikusudia thawabu kwa mama yetu. Kwa hiyo dua kama hizi ukizitaka utazipata Zainab Online TV, lakini pia unaweza ukazipata Abuu Jadawi Online TV. Na ukiingia usiache kusubscribe na wewe kujiunga kuwa mwanafamilia. Notification zozote zitakazokuwa, yani kila tutakachokuwa tunakirusha sisi utakuwa unapata notification, taarifa. Hata kama haujafungua simu yako utaona tu Zainab Online TV au Abuu Jadawi, unajua kuna kitu ambacho kimerushwa hapa, kuna taarifa. Kwa hiyo unafungua unaangalia ni taarifa gani. Huwezi kupata taarifa mpaka uwe umesubscribe, kujiunga kuwa ni mwanafamilia. Unabonyeza yale maandishi yaliyoandikwa subscribe kama haujafanya hivyo. Lakini kama ulishafanya hivyo usibonyeze tena, utakuwa unajitoa. Kama ulijitoa, badala ya kujiunga kuwa mwanafamilia unakuwa unatoka sasa kwenye familia. Kama haujafanya wewe bonyeza. Ukishabonyeza yale maandishi subscribe, pembeni kunatoka kialama cha kengele na chenyewe unakibonyeza. Ukishakibonyeza hicho kutatoka maandishi yanayokuambia all notification, taarifa zote unahitaji, unabonyeza yale maandishi, kisha wanakujibu sasa, utapata taarifa zote. Ukiona huwezi kufanya hivyo, wewe bonyeza tu subscribe alafu basi. Maana kuna mtu mwingine alama ya kengele hajui ndio ipi, mwisho anaharibu. Hajui yale maandishi ambayo ni all notification, anaharibu. Kama huwezi kufanya hivyo, wewe bonyeza tu maneno yaliyoandikwa subscribe. Tuko pamoja eh? Ukifanya hivyo utakuwa umejiunga kuwa mwanafamilia. Halafu usiache kushare. Kuna watu wengine hawajui maana ya kushare. Inawezekana na wewe una magrupu yako hata matatu hivi, magrupu ya WhatsApp. Share linki, ukishare linki na wenzako pia na wenyewe watafungua, wataona. Kwanza watafaidika kwa yale ambayo watakayoyaona. Lakini pia na yeye yule anaweza akasubscribe, anaongezeka kuwa mwanafamilia. Lakini na yeye pia anaweza akashare tena kwenye magrupu mengine. Kama hauna magrupu, unashare hata kwa mtu mmoja mmoja, inawezekana unamtumia mtu mmoja mmoja ambaye umemuorodhesha yupo kwenye simu yako, unamtumia naye pia zile linki na yeye anaingia. Lakini msiache vile vile kulike. Kulike ni mambo muhimu sana, kuna faida yake. Sasa unakuta tunarusha kitu, like unapata kama tatu hivi. Unaona, subscribe wanakomea kama vile 30. Na maana nyinyi hamtazami. Sasa kwa wale wenzangu mimi wenye simu zile za viswaswadu vile, nunueni simu. Halafu ukija hapa, miongoni mwa maombi yako mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba unimilikishe smartphone yenye macho manne, smartphone. Allah anakupa. Ulimwengu umeendelea. Ulimwengu umefanya nini? Umeendelea.
Kuna baadhi ya mambo mengi unaweza ukayapata kupitia nini? Kwa mfano leo tukiulizana hapa, mnajua faida ya kitunguu saumu? Mnajua faida ya kitunguu saumu? Si mpaka mimi nije niseme hapa. Lakini wewe unaweza ukaingia Google ukaandika faida ya vitunguu saumu. Kisha wanakuletea inatibu 1 2 3, inatatua shida hizi na hizi na hizi. Unaweza ukaandika faida ya tangawizi tu, unaelezwa namna inavyotibu tezi dume, inavyoweza kuamsha hisia katika mwili wa mwanadamu. Mambo yote yamewekwa kwenye simu. Au unaweza hata ukauliza faida ya mkunazi, faida ya jani la mkungu. Mambo mengi yamo humo. Sasa wewe umeng'ang'ania na kiswaswadu kilichofungwa mpira ile la baba bendi, unang'ang'ania hicho, sio kwamba nawatukana. Ukija hapa omba, kama maisha magumu omba, kuna dua za riziki. Muombe Mwenyezi Mungu atakufanyia wasa, tusemeni inshallah. Na haya mambo haya mnayaona humo kwenye YouTube. Hata hizi darasa tunazozitoa hapa unaziona. Unaweza ukawa umekaa nyumbani huna cha kufanya, basi unaingia humo. Tusemeni inshallah. Allah atatujalia wale wenye viswaswadu tutapata smartphone, tusemeni amin. Lakini la mwisho, jitahidini kuanzia leo kusikiliza Metro FM. Metro FM, mwambie na mwenzio asikilize Metro FM. Ni saa 3:30 usiku. Tunaanza kutangaza jambo letu leo rasmi. Tunaanza kutangaza jambo letu rasmi. Ni 99.3. 99.3, saa 3:30 usiku. Metro, ukiingia Afya saa 3 kamili ni matangazo ya private tu, saa 3 kamili Afya Radio. Afya Radio tutaanza kutangaza jambo hili ikibaki wiki mbili zikibaki. Lakini kwa sasa tuko private. Ila kwa mambo haya Metro FM tutaanza leo biidhnillahi alkarim. Sasa wewe ambaye bado unang'ang'ana na Ikra kunisikiliza mimi, mimi sipatikani Ikra. Wewe ambaye unang'ang'ana na Ikra kunisikiliza mimi, mimi sipatikani Ikra. Ukihitaji hutuba zangu, nasaha zangu, taarifa za kituo ni Metro FM 99.3 kila siku saa 3:30 usiku. Na tunaanza leo, tusemeni inshallah. Tunapeana ruhusa Ijumaa ijayo mje kwa ajili ya kuchukua buhuri za bure, karatasi za kuchomea mshumaa, mshumaa utanunua 1000. Jumamosi jitahidini mje na chupa kwa ajili ya dawa zinazotoa sumu. Jumapili ni nafaka 7 zinazootea juu, na mujiandae kupokea zawadi kila siku ya Jumapili. Na kutakieni kila la kheri. Allah akujalieni na akuwafikieni iwe ni sababu ya kufanikiwa mambo yenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.